E bwana safi, hii hapa ni time yako nyingine tena kwa mara nyingine kabisa, siku nyingine tulivu kuliko, au sio bwana? Nakwambia karibu sana katika kipindi chako cha Jicho la Mastaa, right now Angel TV tupo kwa air, au sio bwana? Nasema thanks sana kwa wazee wa hapa Chambishi Lodge kwa kutufanya tukawa mazingira kama hapa location, au sio bwana? Hivi today na mgeni wetu ambaye ni kama surprise, basi no, njoo tumuone, au sio? Oh yeah. E bwana, ile surprise tena ijao surprise. Huyu hapa nazungumzia mgeni ambaye niko naye siku ya leo. Ila show kama hivyo bwana, kipindi cha kirefu nataka niomba bwana, bwana kwaje na kwa wanaume tu today. Basi ndio kitu kama hichi hapa, niko na mgeni ambaye namleta ndani ya studio za Angel TV. E bwana sister, mambo vipi?
Poa, mambo shwari.
I say fresh, inakuwaje? I say maybe kabla hujafika mbali unaweza kaambia Watanzania wewe ni nani profesa?
Mimi si mimi.
Yes, I get mimi nakujua kama ni mdada mzuri, dada mmoja hivi. Kila mtu anataka kujua kwa nini nipo kwenye video sasa hivi.
Mimi ni mwigizaji, ni video vixen, yaani ni mtu tu na mambo mengi.
Yaani kwamba unafanya harakati mbali na mbali kama hivyo, kama kwenye video vixen, enzeni na vitu vya kuigiza, au sio?
Yeah.
Lakini okay, tukienda mbali na tukana na hicho hapo, mbali na kuigiza unafanya shughuli gani nyingine hapa Tanzania?
Najishughulisha na mambo ya biashara, kuuzauza nguo hivi.
Biashara, unauza nguo. Okay, du, kwa mfano maybe hapa unaweza kusema hiyo shop iko mita gani na inapatikana wapi maybe ambao watu wanataka kufollow yani.
Asese.
Manzese.
Yeah.
Lulu Mchesa tabia ni kama mwigizaji na nzeni video vixen. Okay, ni una muda gani tangu umeanza kufanya hizo mission?
Ni muda. Nimeanza muda. Nakumbuka nimeanza nikiwa na miaka 14 hivi, 14, 13, 14 nahisi.
Siki miaka kama 14 bado upo kwenye game, au sio? Okay, hiyo kazi ni kama unafanya iko hivi. Mtu ni unakuwa na vigezo gani mpaka mtu anakuwa aje akufuate wewe? Ni kwamba hivi kuna masharti ambayo mtu anakuwa anajiwekea kwamba mimi ni video vixen, mtu ananitaka, so unakuwa anafanya hivi, unakuwa na limit ya baadhi ya vitu vyako. Ni vigezo gani ambavyo unajiwekea wewe?
Mi sina vigezo vyovyote kwamba eti kuna limit yoyote. Mtu akitaka kufanya kazi na mimi anafanya tu.
Ili mradi makubaliano, si ndio?
Mradi makubaliano.
Okay, maybe mbali na hapo hiyo, kwa tukiachana na mambo ya video vixen tu kwenye video habari ya movie. Ni kwamba kwenye movie nasikia kuna movie fulani ushaifanya, hiyo movie ilikuwa inaitwaje vile?
Kuna Bad Friend, kuna Urithi Wetu. Yaani yeah.
Bad Friend na Urithi Wetu. Okay, hiyo Bad Friend ilikuwa inahusu nini? Ni kazi yako mwenyewe au ni kwamba bado ulichukuliwa vile vile?
Bado nilikuwa nimeshirikishwa tu.
Okay, ulikuwa umechukuliwa. So ni kipi ambacho nakiona katika kazi zako unakifanya, kipi kitu kigumu na kipi kitu rahisi ambacho unaweza watu kaambia wanaopenda kuwa kama Lulu?
Hakuna kitu kigumu ila pia hakuna kitu chepesi, unajua. Kila kitu kina mwanzo mwepesi, yani kuna ugumu na uzito.
Yes.
Unajua eh? Kwa mwanzoni mimi naanza kufanya kazi ya sanaa ilikuwa ni ngumu sana kwa wazazi wangu hivi.
Ya kuchukulia kwa mwanetu anaingia huko.
Yani anaingia huku, lakini babangu alikuwa anamwambia mamangu mwache aende, kwa sababu pia nilikuwa mdogo, alafu pia marafiki zangu wote walikuwa ni walimu zangu, yani maticha zangu wote kwanza ni wakubwa.
Yeah. Yeah.
Muda wote nilikuwa nao bench sana, kwa hiyo mamangu alikuwa hapendi hicho kitendo.
Kwa nini ambacho unakifanya? Kwa hiyo mtu mwenyewe anakusupport karibu sana katika familia ni nani kati ya baba au mama au mtu yote, nani mwenye nguvu sana anakusupport mpaka unafika hapo?
Yeah. Mpaka nafika hapa mzazi mwenzangu. Sorry.
Mzazi bwana.
Mi napatikana natumia nini zile Insta.
Instagram.
Instagram natumia jina Lulu Zai. Yeah, hivyo tu yani, sina mambo mengi.
Upo tu Instagram.
Nipo tu Instagram yani.
Okay, asante. Eh bwana, dada kama ambavyo msikia dada Lulu anakuambiaje kama umependa issue ambazo anazifanya pia au unataka uziangalie hujamuona, today unataka ukafurahia kazi zake, basi mtafute kwenye hiyo Instagram, anatumia kwa jina la Lulu Zai, si ndio? Okay, hiyo ni Hivyo hivyo. Lulu Zai kawaida.
Lulu Zai Zai hivyo hivyo yani.
Lulu Zai kawaida. Okay, basi hapa tunataka kabla hajafika bana kwenda kumaliza kipindi chetu cha Angel TV Jicho la Mastaa, tunakwambia hivi. Mimi nataka nimalizane na Lulu hapa, au sio bana? Inaitwa Pita to Pita na MC Chada, tunataka nifunge hivi hivi. Lulu, binafsi wewe ni huko katika kipindi cha watu wa model na nini na nini. Yaani brothers chukie. Iko hivi. Unaweza ukatuambia wewe katika relationship unapenda boy anakuwa wa aina gani? Yaani mwanaume aweje?
Mwanaume awejeje? Kwanza asiwe handsome.
Yeah.
Yaani kwanza sitaki mwanaume hivi.
Anakuwa mkabadibadi.
Asiwe mweupe. Mungu kwanza wanaume weupe kama mpo huko mnanisikia. Yaani asiwe tu mwanaume mweupe. Napenda tu mwanaume yoyote